Ruto kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, tukisonga mbele ni kwamba makundi ya kutetea haki za kibinadamu katika kaunti ya Taita Taveta yamejitokeza kulikashifu bunge la kaunti hiyo kwa madai ya matumizi mabaya ya fedha za umma. Wanaharakati hao wanadai usimamizi wa bunge hilo unafaa kupunguza safari za ng'ambo zisizo na msingi. Mwanahabari wetu Bill Otieno anatujuza zaidi.
Naam, shukran kabisa. Ni kwamba siku hii ya leo inatimia miezi 4 tangu kaunti hii ya Taita Taveta kuweza kuvunja vichwa vya habari kufuatia madai ya matumizi mabaya ya fedha za umma, ambapo swala hilo liweza kufanya angalau wafanyikazi wanne ambao ni wafanyikazi wa juu wa kaunti hii kuweza kusimamishwa kazi kwa lazima kwa ajili ya uchunguzi. Vile vile gavana wa kaunti hii Andrew Mwadime aliweza kufika katika afisi za tume ya maadili na kupambana na ufisadi ili kuweza kujieleza kufuatia madai hayo ya uporaji wa fedha za umma. Na kwa mantiki hiyo, awali leo makundi ya wanaharakati hapa katika kaunti ya Taita Taveta waliweza kujitokeza ili kukashifu matumizi mabaya na bunge la kaunti ya Taita Taveta. Liweza tangamana nao awali na ni haya walikuwa nayo kusema.
Sisi tumekuwa na masikitiko makubwa ya kuwa yale majukumu waliyechaguliwa ma MCA wetu kwenda katika county assembly kuwakilisha imekuwa ni kinyume, kwa sababu wao ndio wanaamua kila jambo wanataka kufanya. Wakitaka kusafiri wanaleta shida kwa sababu ya kusafiri, hawaleti shida kwa sababu wananchi wamekosa services.
Mwananchi anafaidi nini katika hizo trips? Kuna nini cha kuonyesha mwananchi katika kwenda Israeli, kwenda Korea, kwenda wapi? Inazaa nini hizo trips? Kama si lazima trips zikae kando ili mwananchi apate tija katika ile kodi yake ambayo anayetoa.
Mimi ile kitu ningesema kwa MCAs ya kwamba uko na nguvu gani ya kupanda ndege na kuenda nchi ya Ulaya ikiwa mashinani kwa wodi yako hakuna hata madawa hospitali?
Naam, haya yanajiri baada ya runinga hii ya NTV kuweza kuangazia masuala ya matumizi mabaya ya fedha na bunge la kaunti ya Taita Taveta, ambapo baadhi ya wawakilishi wadi hapa kaunti ya Taita Taveta waliweza kusafiri katika nchi jirani ya Tanzania, ambapo waliweza kuenda katika kisiwa cha Zanzibar kama inavyodaiwa ili kufanya mikutano, ambapo kulingana na wanaharakati hawa mikutano haya yangeweza kufanywa hapa katika kaunti ya Taita Taveta. Ni hayo tu kwa sasa, tutakuwa na kurejesha katika studio zetu. Kwako studio.
Asante Bill Otieno. Mtazamaji, hapo ni Taita Taveta. Tunateremka kidogo tu hadi pwani.